Takwimu zinaonyesha kuwa katika miaka hivi karibuni sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki nchini Vietnam huchangia kwa kiasi cha asilimia 4 mpaka 7 kwa mwaka katika pato la taifa hili. Baada ya kujikita katika kilimo cha mashambani, waziri mkuu anageukia ufugaji wa samaki wa maji baridi ambao nao huchangia kwa kiasi kikubwa katika lishe kwa wananchi na pato la taifa endapo watasafirishwa nje ya nchi. Hiki ni kituo cha utafiti na ufugaji wa samaki kilichopo katika jimbo la Hai Phong hapa Vietnam, ambacho kinafuga aina 24 za samaki mbalimbali. Leo kinapata ugeni huu mzito kutoka Tanzania. Pamoja na kupewa maelezo mbalimbali kwa kina kuhusu kituo hiki, fursa ikatolewa kwa ujumbe huu kutoka Tanzania kutazama kile kinachofanyika katika kituo hiki.